Naam, swadakta mpenzi mtazamaji, ni aina 367 za pombe na kidogo nimeongea kimombo katika vidokezo vyetu hivi, lakini karibu katika taarifa kuu za KTN leo Wikendi. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Moja kwa moja, msako wa pombe haramu unaendelea kufanyika kote nchini ukiwahusisha maafisa wa polisi na viongozi wa maeneo hayo. Maelfu ya lita za pombe haramu ziliharibiwa katika msako ya leo asubuhi.
Wakazi wa maeneo mengi nchini hawakuamkia jingine ila lile agizo la Rais Kenyatta la kupambana na mvinyo ambao haujatimiza viwango vinavyowekwa na serikali. Vijana kutoka Samburu walikuwa mstari wa mbele katika msako huo. Vijana hao kutoka eneo la Wamba waliandamana huku wakiharibu pombe aina ya Metrol kutoka kwenye baa zilizoko karibu, huku hata waraibu wa pombe hiyo wakitangaza hadharani kukoma kuinywa pombe hiyo. Lakini wengine wametaka viwanda vya pombe hizo kufungwa kwanza kabla ya msako kuendelea.
Vile mnashika imetumaliza kabisa, na sio mzuri. Kwanza kuanzia sasa mwage nilikuwa naona very good.
Hii leo polisi mjini Eldoret wamenasa maboksi 600 ya pombe hiyo katika nyumba moja iliyoko kwenye mtaa wa Pioneer. Mwenye nyumba hiyo aliyekuwa ameificha kwenye nyumba hiyo ya vyumba vitatu, hata hivyo alitoroka kabla ya kufika kwa maafisa hao. Pombe hiyo ni ya thamani ya shilingi milioni 2.3.
Polisi walipata habari kuhusu hapa mahali ambapo pombe inapakiwa, na wakafika mara moja, wakakuta nyumba imefungwa, lakini ikakatwa hiyo kufuli na kuingia ndani, tukakuta hii pombe.
Yadaiwa huenda pombe hiyo hutengenezwa ndani ya nyumba hiyo kabla ya kuuzwa kwingineko. Na kwa Kiriaini katika eneo bunge la Mathioya, kijana mmoja aliyekuwa akishirikiana na polisi katika msako huo alizirai. Kulingana na marafiki zake, jamaa huyo huzirai anapokosa kunywa pombe. Kisa hicho kilifanyika wakati wa kuharibiwa kwa kiwanda kimoja kinachodaiwa kutengeneza pombe duni. Pombe ya thamani ya shilingi milioni 6 iliharibiwa katika msako huo.
We have been removing these spirits for the last almost 1 hour, and we've still got more in the store.
Lakini operesheni hiyo ilikuwa tofauti katika eneo bunge la Kangema baada ya OCPD kuwazuia maafisa wa polisi kuvamia maeneo ya vileo ambayo yalikuwa yamefungwa. Katika kaunti ya Embu, viongozi wa kisiasa walijumuika na wenyeji kuharibu lita 1000 za pombe hiyo. Mbunge wa Runyenjes Cecily Mbarire aliongoza wakazi kuvamia kiwanda cha pombe katika eneo hilo. Hata hivyo, licha ya operesheni hii kuonekana kushika kasi, hali ya sintofahamu imeshuhudiwa hasa kuhusu ni nani anayefaa kuongoza operesheni hizo na hata vileo vipi vimeharamishwa. Agnes Penda, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, basi katika sintofahamu hiyo ya vileo haramu, vileo vilivyohalalishwa na operesheni hiyo kuendelea kushika kasi, wafanyi biashara wa baadhi ya vileo hivyo wamelalama kutokana na hasara waendelea kukadiria tangu operesheni hiyo kuanza rasmi.
Pindi tu baada ya vileo hivi kuteketezwa huko Othaya, kampuni ya East African Breweries Limited EABL ilijitokeza na kusema kuwa hizi ni pombe zao ambazo ni halali na zilizoidhinishwa na halmashauri ya ubora wa bidhaa KEBS, KRA na hata NACADA, wakiwa sasa wanakadiria hasara ya mamilioni ya fedha. Semi sawa na za wafanyabiashara wengi nchini wanaoilaumu serikali kwa kuendesha msako huu bila kuwepo mpangilio na taratibu zifaazo, baadhi wakidai wanalengwa bure. Mtazamaji, hapa tulipo ni katika barabara ya Gakere mjini Nyeri, na kama unavyoona operesheni kali inaendelezwa, lakini kunaonekana kuna hali ya mkanganyiko kuhusu ni nini halali na nini ni haramu. Kiama Gachanja ni mwakilishi wa chama cha wamiliki wa vilabu katika kaunti ya Nyeri. Akizungumza kwa niaba ya wanabiashara wa mvinyo eneo hili, amedai biashara nyingi hapa ni halali.
We are bitterly opposed to the way the crackdown is being carried out in Nyeri, because we have noted that legal businesses are being destroyed.
Anauliza itakuwaje kuwa bidhaa zilizoidhinishwa na mashirika husika kama KEBS ndizo sasa zinalengwa na kufanya wafanyabiashara kupata hasara kubwa?
We cannot accept a situation whereby KEBS have already allowed our operators to continue. We have beer, we have brews that have KEBS marks, and yet they are being confiscated. And when they are being confiscated, they are being destroyed.
Baadhi ya wafanyabiashara wametishia kuchukua hatua za kisheria dhidi ya wahusika.
Yeah, because they have paid for them. And this is not a criminalized industry. If it is criminalized, that has to be told. Yeah, because you see, beer will always be there, so long as it's done properly.
Wacha sasa tufungue hii inaitwa Kemore guy.
Haya yakiendelea, chupa hizi zilinaswa katika eneo la Chaka Kieni zikiwa na chapa gushi za KEBS, huku pombe hii iliyokuwa ndani ya mitungi pia ikimwagwa.
The reason really is if we don't do this, we are going to lose a whole generation if we have not lost them already.
Kama hapa Chaka we'll have a meeting here. Ninyi ndio mtasema kama mnataka baa moja, baa mbili, baa 10. But for me, I think we should have more butcheries and dukas than hii maneno ya supu.
Wanachotaka wadau ni kuwepo maelezo mahususi hasa kuhusu vileo vilivyoharamishwa ili kuzuia uharibifu wa mali zao. Carol Nderi, KTN, Nyeri.
Shirika linalosimamia ubora wa bidhaa nchini KEBS limetoa orodha ya jumla ya vileo aina 367 ambavyo vimepigwa marufuku kutengenezwa na kuuzwa nchini kufuatia agizo la Rais Uhuru Kenyatta. Lakini haya yakijiri, muungano wa watengenezaji pombe nchini umejitokeza na kuzungumza na KTN kwamba amri hiyo inatumiwa na wanasiasa kujifaidi, huku shughuli nzima wakidai inafanywa ndivyo sivyo.
Even if you have a license, it is your business as the county commissioner kusema hii license is revoked. Alright? Na hii biashara imefungwa.
Amri hii ikaanza kutekelezwa mara moja na kusababisha kuharibiwa kwa pombe katika maeneo mbalimbali nchini. Mathalan, lori hili la pombe ya thamani ya mamilioni ya pesa ya kampuni ya EABL.
Hata hii mambo ya second generation na kila kitu tutafunga.
Huku agizo hilo la rais likionekana kutafsiriwa vibaya na baadhi ya wanaolitekeleza, hususan kuhusiana na pombe gani haswa iliyoharamishwa na serikali, kwa kimombo second generation liquor.
Those that go through a simple process to manufacture is what we are calling second generation drinks.
Hiyo that's a political statement. Hakuna mahali yoyote, hakuna standard yoyote Kenya ya second generation products. If anything, illicit brew or illicit.
Francis Kiambi, mwenyekiti wa muungano wa watengenezaji wa pombe aina ya spirit nchini ASMAC, anaikosoa serikali na KEBS kuhusiana na shughuli nzima.
Pombe yenye inaitwa second generation haikuangi ya kutengenezwa binadamu. Pombe ya second generation inatengenezangwa na inaitangwa cellulose, ile vitu yenye ikuliwi, miti kama mbao, sawdust na vitu kama hizo, na inatengenezangwa kwa sababu ya kutengeneza vitu ya kutumia kama kwa gari, industrial alcohol, actually is power alcohol.
Hii leo shirika la kudhibiti ubora wa bidhaa nchini KEBS limetoa orodha ya vileo aina 367 vikiwemo vile vinavyojulikana zaidi Nairobi kama Blue Ice, Jebel, Parrot, Blue Label na vinginevyo vingi ambavyo kampuni zinazovitengeneza zimepokonywa leseni. Baadhi ya kampuni hizo ni Keroche, Kenya Wine Agency, Kenya Breweries na zingine nyingi. Huku watengenezaji wa pombe nchini wakidai kampuni zinazoagiza pombe kutoka nje ndizo zilizosazwa pekee.
Kuna ile standard inatumika na hiyo standard tuna export pombe. Kuna wengine wetu wana export mpaka Zambia. Huwezi export kama hakuna hiyo standard, ndio wale waenda watumie hiyo same standard kukagua. Na sasa kwa sababu tunasema hivi, kwa sababu spirit hapa ni ya miwa, inataka kusema kwa sababu hatuna grapes, sisi zote tuanze kuimport products kutengeneza, na base material ni alcohol, ethanol, haina base ingine.
Charles anadai wanasiasa wamechukua fursa hii kujitafutia ubabe wa kisiasa.
Lakini ma MPs wengi wamechukua wale watu wako na maduka yenye iko na maleseni yote ya serikali, wanatumia mob, wanaambiwa twende tuvunje pale, wanaenda wanavunja. Na wakivunja zile pombe tulikuwa tunasema ni mbaya, wanasikunywa,
Lakini kwenye mkanganyiko huo, wamiliki wanadai jinsi uharibifu wa pombe inayolengwa unavyofanyika huenda ukaleta madhara kwa jamii.
kwa sababu spirit inaweza kuwa concentrated ikiwa more than 45% kama kunayo itaanza kuwaka moto. Wangelichukua zile pombe na wawe na utaalamu wa kuzichukua, ama waseme kila mtu arejeshe pombe kwa kampuni yenye aliyonunua, watu wa serikali wakuja wasichukue, waende wafanye ukaguzi.
Ni hali inayokanganya. Upande mmoja kuna faida inayotokana na uuzaji wa mvinyo nchini, na upande mwingine Umuhimu wa kuwanusuru waraibu wa vileo. Je, wakulaumiwa ni mtoa amri hiyo ya uharibifu vileo hivyo Rais Uhuru Kenyatta, ama ni wanaoitekeleza amri hiyo wakiwemo KEBS, wabunge na wakuu wa polisi mashinani? Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi, Nairobi.
Na bila shaka Lofty Matambo amegonga ndipo. Vipi tutaweza kuwanusuru waraibu wa vileo? Kwani kumwaya pombe kufanya operesheni ni moja, lakini kumbuka vile vile ulevi kwa baadhi ni ugonjwa. Vipi tutaweza kuwanusuru ili na wao waweze kuishi maisha ya kawaida? Katika taarifa nyingine ni kwamba mradi wa ujenzi wa bweni katika chuo kikuu cha Moi Garissa unaendelea huku ukiwa na matumaini ya chuo hicho kufunguliwa rasmi. Wafanyikazi wanaoendesha kazi hiyo wameelezea kuwa usalama umeimarishwa na ni wakati wananchi kusimama na wenzao wa Garissa ili maendeleo yaonekane maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Wajenzi wanaendeleza shughuli za ujenzi wa bweni litakalotumiwa na wanafunzi mara tu chuo kikuu cha Moi Garissa kitakapofunguliwa. Kazi ambayo ilikuwa imalizike mwezi Oktoba mwaka huu, lakini shambulizi la mwezi Aprili lililemaza shughuli kutokana na hofu iliyowafanya wafanyikazi wengi kuyagura maeneo haya. Hata hivyo, walioko hapa wanasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi.
We know it was a very trying moment, but remember, when you have a child, a child can be very sick. He can get a very serious wound. But at the end of the day, the wound will be a permanent part of the child, but the child has to grow.
Kulingana na wafanyikazi hapa, usalama umeimarishwa na ni wananchi tu kupiga moyo konde na kufanya hima ili kujikimu.
When I arrived yesterday, I walked in the town. I was shocked how peaceful it was, the improved security in the hotel and also at the university. Before we had a meeting this morning, I was really, really impressed with the reinforced security.
Mapema wiki hii, mwalimu mkuu wa chuo cha Garissa alitoa agizo kwa wafanyikazi wote waliosajiliwa katika chuo kikuu cha Moi Eldoret kurejea Garissa. Hata hivyo, baadhi walisimulia hofu ya kurejea huko kutokana na shambulizi la Aprili tarehe 2 mwaka huu lililosababisha vifo vya watu 147. Bweni hili ni mojawapo ya majengo mengine katika chuo hiki yanayojengwa na mengine kufanyiwa ukarabati, huku ufunguzi rasmi wa chuo hiki ukitarajiwa. Bweni hili litatoa nafasi ya kulala kwa kati ya wanafunzi 750 hadi 900. Mashirima Kapombe, KTN Leo Wikendi.
Watu kadhaa wamejeruhiwa kwenye mkanyagano uliozua katika chuo cha bandari mjini Mombasa wakati wa shughuli ya usajili wa wafanyikazi bandarini. Mkanyagano huo unadaiwa kuanza wakati polisi walipojaribu kutawanya kundi la watu lililokuwa likisukumana kuingia kwenye chuo hicho kushiriki kwenye shughuli hiyo ya usajili, iliyolazimu maafisa wa polisi kurusha vitoa machozi ili kutawanya umati uliokuwa umekusanyika hapo.
When they started throwing tear gas, then people started running. When we started running, some of us, like me, I fell down. When I fell down, people came on top of me. And then there was a shooting on hair that made the matters worse.
Hata siwezi nikafikiria vizuri, lakini watu walisukumana tu tukaangukiana. That's all I can remember.
We were in the queue, all of us, well organized. Then after some time, one of the policemen came and he was like, you have to squeeze to go near the wall. And then so now the people who are behind, they came and crowded the others who were in the queue. So they start pushing, and that's why other people fell down.
Naibu kinara wa mrengo wa CORD Bwana Kalonzo Musyoka amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kumwagiza waziri wa ugatuzi Anne Waiguru kujiuzulu ili kufanikisha uchunguzi wa utoaji wa tenda na kazi katika wizara ya ugatuzi kinyume na sheria. Kalonzo anasema kuwa ubaguzi haufai katika vita dhidi ya ufisadi.
Kalonzo Musyoka amemtaka Rais Kenyatta kumtimua waziri wa ugatuzi Anne Waiguru ili kufanikisha uchunguzi dhidi ya madai ya ufisadi kuambatana na mpango wa huduma kwa vijana NYS, ambapo shughuli ya utoaji wa tenda unadaiwa kufanyika kinyume na sheria. Amemtaka rais kuchukua hatua sawa na aliyochukua dhidi ya mawaziri watano waliotuhumiwa kuhusika katika ufisadi kupitia ripoti ya EACC.
It is a pity that statecraft and resources are being mobilized to insulate Devolution CS Anne Waiguru from accountability on suspected shady dealings in our ministry, While at the same time unleashing dogs of war on peripheral courts, cabinet secretaries, and other senior government actors on flimsy, flimsy allegations of corruption.
Kalonzo anamtuhumu Rais Kenyatta akidai anawalinda baadhi ya viongozi wa fisadi serikalini.
But for reasons only known to himself, he lacks the courage to name the fat cats. When a president is held hostage by an evil cabal of corruption cartels, the outcome would make Anglo Leasing and Goldenberg look like child play.
Musyoka hakuchelea kumkosoa naibu wa rais William Ruto kuhusiana na matamshi aliyotoa alipozuru eneo la Bondo kwamba iwapo kinara wa CORD Raila Odinga atawania kiti cha urais na Kalonzo Musyoka kuwa mgombea mwenza wake hatafaulu.
Baba ajipange 2017 wamenyane na Uhuru, kwa sababu mimi 2022 mimi nakuja kuomba kura ya Nyanza. Wamalizana na Uhuru hapo 2017. Si namna hiyo? Na achague mtu mwingine. Sasa unajua akichagua tena Kalonzo mimi nitamlima tu, kwa sababu unajua sasa mimi.
Kama unataka rudi nyumbani tufanye kazi pamoja. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Lakini wachana na watu ambao mimi niko nayo hapa. Kalonzo hana maneno na wewe. Wachana na Kalonzo. Kalonzo ni mwanaume na yeye anaweza.
Suffice it to say that my friend William Ruto has enough personal baggage to grapple with, and if appointing himself political advisor to CORD principles would give him some measure of comic relief, then let the self-declared hustler be.
Licha ya madai ya William Ruto, Kalonzo Musyoka alisisitiza kuwa mrengo wa CORD utaibuka mshindi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.
Wakazi wa Nairobi na hasa waendeshaji magari wamekumbwa na mahangaiko kutokana na kubadilika kwa mienendo kwenye barabara za jijini huku nyingine zikifungwa. Wenyeji sasa wanakisia kwamba hali hii imetokana na mpango wa kuimarisha jiji kwa heshima ya Rais wa Marekani Barack Obama. Hali hii imepalilia maswali miongoni mwa Wakenya kuhusu athari za ujio wa rais huyo wa Marekani kwa shughuli zao za kila siku. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Katika barabara ya Waiyaki Way ukielekea Westlands, ni milio ya jenereta ndiyo inayosikika. Ni ishara tosha kazi inaendelea. Na mlima huu wa mchanga ni baadhi tu ya funga kazi na kupata lishe kwa wafanyikazi hawa ambao wamejipatia ajira ya muda.
Vile kazi inaendelea, badala ya kwenda kuiba, na afadhali ufanye nini? Ushikilie hii na pesa kidogo, tujue vile tunaweza lipa nyumba, vile unaweza pata posho.
Hii kazi juu mgeni wetu anakuja 25 this month, lakini naona kama naweza kamilisha kama 20, tarehe 20 this month.
Wanakariri kuwa ni safari ya mgeni njoo mwenyeji apone. Rais wa Marekani Barack Obama anayetazamiwa mwezi huu katika kongamano la biashara ulimwenguni limekuwa zawadi kwao angalau kwa sasa. Lakini mbona vizuizi hivi na alama za kuonyesha barabara kufungwa ziwepo?
Na tumeimaliza, bado tu kuweka lami pale tu peke yake ndio tunangojea, na tukimaliza tunafungua.
Yaani hiyo inazuia magari ili isitusongee karibu.
Maafisa wa baraza la jiji wanasema kwamba mpango wa kulipamba jiji la Nairobi umekuwepo hata kabla ya tangazo kuwa Rais wa Marekani Barack Obama atakuwepo humu nchini, na kuja kwake kumeweza kuharakisha safari ya kulipa sura mpya jiji la Nairobi.
It's not about Obama, it's about our country. You see, when you see along this road, there's a lot of traffic jam. And some of these people, they are stuck in this place for like 20 minutes. And if we plant this grass and we have beautiful flowers, it won't be all about sitting in the car, bored, doing nothing. They'll have something to admire along the road.
Our vision is to make Nairobi the city of choice for investment, the city of choice to live in, the city of choice to work in.
Katika barabara ya Mombasa atakayetumia Obama kuingia katika kitovu cha kaunti ya Nairobi, sura mpya imeanza kuonekana hasa katika kivuko cha Bellevue. Japo kaunti ya Nairobi inajipa sura mpya, mabomba ya maji yakikarabatiwa wengi katika mitandao ya kijamii, jumbe zilizoshamiri ni ajapo Obama watakuwa wakifanya nini hasa uchukuzi.
Kando na hayo, picha hii ya madai kuwa barabara zitafungwa kuanzia tarehe 24 saa 2 asubuhi hadi Jumapili tarehe 27 saa 8 mchana. Barabara wanazodai kuathirika ni Uhuru Highway, Bunyala Road, State House Road na maeneo ya Westlands, Haile Selassie, Mombasa Road na Lang'ata Road. Lakini msemaji wa Wizara ya Usalama wa Ndani Mwenda Njoka katika mtandao wake wa Twitter alikanusha habari hizo. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Muungano wa wafanyikazi nchini COTU umemuonya vikali waziri wa elimu Jacob Kaimenyi dhidi ya kutekeleza tishio lake la kupinga agizo la mahakama ya viwanda iliyoongeza walimu nyongeza ya mishahara.
Akihutubu wakati wa hafla ya mazishi yake Bi Lucy Wangari Wafula, ambaye alikuwa mke wa mmoja wa maafisa waanzilishi wa muungano huo Bwana Wafula wa Musamia, katika eneo la Kimilili, kaunti ya Bungoma, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli alikaribisha nyongeza hiyo ya mishahara kwa walimu.
Walimu walipata shida sana muda mrefu, na wameenda industrial court. Wakili aliyewakilisha ni wakili wetu wa COTU, amewasaidia, wamepata percentage mzuri.
Atwoli alitishia kuanzisha mchakato wa kumwachisha kazi Kaimenyi iwapo atapinga agizo hilo, huku pia akisema kuwa muungano huo utawasilisha ombi tofauti mahakamani kuwaunga walimu.
Lazima serikali iwache wapate pesa yao yote, wasiapili. Nilisikia waziri anasema mimi nitaapili. Akiapili na sisi tutaapili kwa president atolewe.
Aidha, siasa za kukikwamua kiwanda cha sukari cha Mumias vilevile zilitia fora katika hafla hiyo.
There is no need mseme mnakuja Mumias ati mnaleta bilioni 1, kumbe ni mkopo ile mnapatia Mumias, because hakuna ile kitu itakuwa inasaidia Mumias mkileta mkopo. What we were requesting ilikuwa ni grant.
Tukisema ya kwamba Mumias ni lazima iamuke. Mimi nikiwa Ulaya na Wangara, mimi ndio nilitoa statement ya kwamba ni lazima president achukue jukumu la kuamsha Mumias.
Katibu huyo vilevile aliwasuta baadhi ya viongozi kutoka eneo hili kwa kuendeleza siasa za ubinafsi. Robert Wanyonyi, KTN.
Kama wengi walivyotarajia, awamu ya 4 ya kipute cha Masaku Sevens iliwasisimua wengi, huku timu husika zikijaribu kutoa ubingwa wa mwaka huu. Kikosi cha Kenya cha Samurai Wakulima kilionyesha nia yao ya kutoa taji hilo baada ya kupoteza mechi bila kupoteza mechi yoyote. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Try time mbili. The key. Try time mbili. The key.
Na dereva Tapio Laukkanen ndiye mshindi wa mkondo wa 5 wa mbio za magari jijini Eldoret. Laukkanen, raia wa Finland, alimshinda Rajbir Rai. Mashindano ya Eldoret yalikuwa na sarakasi na bahati mbaya kwa madereva wenye uzoefu. Ian Duncan na Alistair Kavanagh waliaga mashindano hayo mapema kwa sababu ya hitilafu za kimitambo kwenye magari yao.
4, 3, 2, 1, twende!
Wenyeji wa kaunti ya Elgeyo Marakwet walikuwa na sababu ya kufurahia mandhari ya eneo lao, na zaidi walibahatika kupata wageni kutoka sehemu mbalimbali humu nchini. Mkondo wa tano ya mashindano ya magari nchini uliandaliwa kwenye kaunti hiyo, huku madereva 52 wakishiriki. Lakini wawili wao Ian Duncan na Alistair Kavanagh walibadilishwa kuwa mashabiki mapema, kwani magari yao yalikumbwa na shida za kimitambo. Tapio Laukkanen ambaye alichukua uongozi tangu mwanzo alikuwa na bahati, kwani alishikilia uongozi huo hadi mwisho na akamshinda Rajbir Rai kwa muda wa dakika 2 sekunde 55. Jas Mankat kutoka Uganda alikuwa watatu. Tapio alishinda raundi 5 kati ya 6 leo. Quentin Michel alikuwa wa 4, ilhali kiongozi wa mashindano Jasprit Chathe akamaliza wa 5. Kwa kweli barabara katika eneo la Flosba ilikuwa geni kwa wengi, kwani wengine kama huyu walijipata bapaya. Joshua Kimboi, KTN Leo Michezo.
Na mtazamaji, basi hadi kufika hapo tunakamilisha Taarifa za KTN leo Wikendi. Jiunge nami tena hapo kesho kuanzia mwendo wa saa 1 hadi saa 1:30. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakieni usiku mwema. Kwaherini.